Neno letu ambalo tunajifunza jioni ya leo ni chini ya kichwa kisemacho nguvu ya maombi. Yeremia 33 na mstari ule wa 3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Neno hapa linasema tumwite Mungu, tumwite Mungu wetu, na anasema yeye ataitika, na akiitika atatuonyesha makubwa. Mungu weza kutupatia sisi nafasi ya kuona mambo makubwa. Maana yake ni kwamba maombi yana nguvu, maana kumwita Mungu ni kuomba. Kwa ikiwa kwa kuita tunayo nafasi ya kuona mambo makubwa, basi nyuma ya kuita, nyuma ya maombi ipo nguvu kubwa ambayo watu wengine kwa kukosa kujua tunakosa kupokea nguvu hiyo kubwa. Tunapokuwa tumeokolewa, tumaini letu linakuwa kwa Mungu, yeye ambaye ni baba yetu, nasi ni watu wake. Tunawasiliana naye na kumshirikisha mambo yetu yote kwa njia ya maombi, kwa njia ya maombi. Katika Filipi sura ya 4 mstari wa 6, yeye anasema tusijisumbue kwa neno lolote. Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote lile, isipokuwa kwa kusali na kuomba. Maana yake ni kwamba kuna nguvu katika kuomba ambayo inamfanya Mungu aweze kushughulika na mambo yetu, aweze kushughulika na mahitaji yetu, na hivyo ndivyo kiwa katika maisha yetu kuna katika kuomba. Amen. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari ule wa 7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Mungu wetu, mpango wake hasa kwa watu wake ilikuwa ni sisi katika jambo lolote lile ambalo linatufadhaisha tuweze kusema naye, tuweze kuomba na kuwasilisha kwake fadhaa zetu, tofauti na jinsi ambavyo watu wengi leo walivyo katika imani. Wanapokuwa wamefadhaika, wanatafuta njia zao wenyewe, wanaziendea njia zao wenyewe. Wengine wanawatafuta watu wa kwenda kuwashirikisha fadhaa zao, wakidhani ya kwamba hao wanaweza wakamaliza hizo fadhaa. Lakini Mungu katika neno lake kuna nguvu katika kuomba, na nguvu ya maombi ina uwezo na fadhaa zetu ambazo tunakutana nazo katika maisha ya kila siku. Amen. Hivyo watu wengi wanaendelea kufadhaika, lakini fadhaa zimewafanya hata watu wengine kushuka. Fadhaa zimewafanya hata watu wengine wasionekane kanisani, wengine wasiendelee na imani kwa sababu ya fadhaa mbalimbali wanazokutana nazo. Lakini Mungu yeye katika hekima yake akasema tumtwike yeye fadhaa zetu. Kuna nguvu katika kuomba pale ambapo tunamtwika Mungu fadhaa zetu, yeye anazo njia za kushughulika na fadhaa zetu katika jina la Yesu. Tofauti na jinsi ambavyo tunadhani, Tunawaendea wanadamu, kumbe yeye naye huyo mwanadamu tunayemwendea ana fadhaa zake, ana fadhaa za kwake. Na wakati mwingine anashangaa hata wewe unapokwenda kumshirikisha za kwako, kwa sababu yeye alishafadhaishwa hata katika mambo yake pia. Lakini Bwana anasema tumtwike yeye fadhaa zetu zote, kwa maana yeye anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Kuna nguvu ya maombi. Kuna nguvu ya maombi pale ambapo tunaomba hata wakati tunapokuwa tumefadhaika, maana yeye huyo Bwana anajishughulisha na mambo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu, tunapokuwa tumeokolewa, Yesu Kristo Bwana wetu anatufananisha sisi na matawi yake, kwamba ni matawi yaliyo matawi yake na yeye ni mzabibu. Kwa sababu hiyo, sisi kama matawi hatuwezi sisi wenyewe kufanya jambo lolote pasipo yeye likaweza kufanikiwa, likaweza jambo hilo kustawi. Lakini yeye aliye mzabibu ndiye anayehusika katika maisha yetu sisi tulio matawi. Na kwa sababu hiyo tunatakiwa kumshirikisha katika mambo yale ambayo yanatuhusu. Hapo tena tunaweza kuona nguvu ya maombi, nguvu ya maombi itokayo katika matawi na kushirikisha mzabibu. Naye anasema tunaweza sasa katika hayo kufanya lolote lile, kwa sababu sisi ni matawi na yeye kama mzabibu. Tukimshirikisha anatuwezesha katika yote, katika jina la Yesu. Yohana sura ya 15 na mstari wa 5. Yohana 15 mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba na kumshirikisha yeye aliye mzabibu na sisi kama matawi, tuna uwezo wa kuzaa sana, kwa sababu yeye ndiye mzabibu na sisi tukitambua kwamba ni matawi na tukamshirikisha yeye, anasema pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Lakini kama tawi tukiushirikisha mzabibu kwa njia ya maombi, kuna nguvu katika kuomba kwetu, naye anasema tutazaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio hilo tu, utaweza kuona jinsi ambavyo wenzetu waliotutangulia nyakati za mwanzo wa kanisa walikuwa ni watu ambao walikuwa wanajua nguvu iliyopo katika maombi. Wakawa ni watu ambao walikuwa wanaomba sana, na nyakati zao waliweza kuona maajabu mengi, waliweza kuziona ishara zikifanywa na mitume, kwa sababu walikuwa ni watu waliokuwa wanaomba, na nyuma ya maombi yale Mungu alifanya mambo mengi makubwa, kama anavyosema, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Yako mambo mengi ambayo hatuyajui. Kwa njia ya maombi, kuna nguvu katika maombi yanayoweza kutufanya sisi tuweze kuona mambo makubwa. Matendo ya Mitume sura la 2 na mstari wa 43. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 43. Tuanzie mstari wa 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kusali ni kuomba. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Ona. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Watu hawa ambao walikuwa wanadumu, walikuwa wanadumu katika kusali pamoja na mambo mengine. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna nguvu katika maombi, tofauti na jinsi watu wengi leo wanavyojua. Wakati wa kanisa la kwanza, nyakati za mitume, utakumbuka jinsi ambavyo Petro aliomba Kiwete yule tangu kuzaliwa tumboni mwa mamaye, alivyoweza kuponywa kiwete, na kiwete akapokea muujiza, akainuka baada ya kuombewa, akainuka, miguu yake ikatiwa nguvu, akaanza kurukaruka, akaanza kutembea, tofauti kabisa na jinsi mtu yule alivyokuwa katika miaka yake yote tangu kuzaliwa akiwa kiwete. Kwa nini? Kanisa la kwanza walikuwa ni waombaji na walikuwa wanamuomba Mungu sana kwamba Mungu ajidhihirishe kupitia kwa utumishi wake, ajidhihirishe kupitia kwa mitume, ili hata katika kuhubiri kwao habari za Yesu kuwe na urahisi na wepesi, kwa sababu ya maajabu na ishara na mambo ya kushangaza yaliyokuwa yanaambatana na kuhubiri kwao Injili, tofauti na nyakati tulizo nazo. Kwa hiyo wakati huo, kwa sababu walikuwa wanaomba sana, Mungu akawa anafanya ishara na miujiza mingi kupitia kwa mitume, na hivyo Injili ndivyo ilivyohubiriwa na watu wengi wakapata kuamini. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Matendo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda kirukaruka na kumsifu Mungu. Sasa ilikuwa ni matokeo ya maombi. Watu hao walikuwa wanaomba na walikuwa na ufunuo huu kwamba katika kuomba kunakuwa na nguvu. Kunakuwa na nguvu. Ikiwa tunahitaji kuziona nguvu za Mungu, kuziona nguvu zinazotokana na imani yetu katika Kristo, hatuwezi kuacha maombi. Maombi ndiyo inayodhihirisha nguvu na uweza kwa mtu ambaye amemwamini Kristo. Na kama tutakuwa tumepungua katika maombi, tutaweza kuona jinsi ambavyo mambo mengi hatutayaona, miujiza, nguvu za Mungu kama ilivyokuwa nyakati za kanisa hilo la kwanza. Angalia tena Matendo ya Mitume sura 12. Matendo sura 12 mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 7, utaweza kuona jinsi ambavyo maombi ya kanisa walipoomba kwa juhudi, jinsi ambavyo Petro alikuwa amefungwa gerezani, malaika walimtoa gerezani kwa sababu ya maombi. Mambo ambayo ni nadra kuyaona nyakati hizi, kwa sababu watu wengi hawaamini nguvu iliyomo katika maombi, na tena ni wavivu wa kuomba. Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 5 mpaka wa 7. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Tuseme kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Turudie tena. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Petro amekamatwa na mamlaka zilizokuwa kwenye nyakati hizo, akatiwa gerezani. Wale watu hawakuwa tu wanalia kama jinsi ambavyo nyakati hizi watu wakipata matatizo, badala ya kumwomba Mungu kwa juhudi, watu wanalia. Na huwezi kupokea kitu kwa kulia, lakini kuomba kwa juhudi, kuomba kwa juhudi, kama jinsi ambavyo kanisa hapa lilimwomba Mungu kwa juhudi. Mstari ule wa 6 kuendelea. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili.
Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Unaweza kuona jinsi ambavyo malaika, huduma ya malaika ilikuwa ni jambo la kawaida nyakati za kanisa la kwanza, watu kuhudumiwa na malaika. Sio kwamba leo malaika hawako, bado malaika wako, bado huduma hiyo malaika ipo, lakini lazima kuwe na nguvu inayotokana na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na nguvu inayotokana na maombi, jambo ambalo leo ni nadra sana katika kanisa. Watu hawaombi, watu hawapendi kuomba, wanakwepa gharama ya maombi, na bado tunataka kuona Mungu akituhudumia, tunataka kuona nguvu za Mungu zikituhudumia, tunataka kuona tukifanyika kuwa washindi, tukifanyika kuwa washindi katika mambo mbalimbali ambayo kuna ushindani wa nguvu za giza. Ndugu zangu, sio rahisi. Nguvu ya maombi ndiyo ambayo inakuwa sababu na chachu ya kuziona nguvu za Mungu zikifanya kazi katikati ya kusanyiko. Amen. Zaburi ya 50 mstari wa 15. Zaburi ya 50 na mstari ule wa 15. Waweza kuona jinsi ambavyo nguvu ya maombi ilivyo muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Zaburi ya 50:15. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bado neno hapo linazungumzia juu ya maombi. Kumwita Mungu ni kuomba. Anasema hata wakati wa mateso, ikiwa watu watakuwa wanaomba, tutakuwa tunaomba kwa ajili ya mateso mbalimbali, labda ni magonjwa ambayo yamekuja kwetu au mateso ya namna nyingine. Anasema ikiwa tutaita, ikiwa tutaomba, iko nguvu katika maombi ya kuwatoa watu katika mateso yao mbalimbali. Haijalishi kwamba mateso hayo ni ya aina gani. Bwana anachotuambia ni kwamba nguvu ya maombi, tukiita, yeye anao uwezo wa kututoa katika mateso yoyote, nasi tutamtukuza huyo Mungu katika jina la Yesu. Amen. Ndiyo. Kwa hiyo kuna nguvu ya maombi ambayo leo tunaikosa katika kanisa kwa sababu ya kukwepa gharama za maombi. Watu wengi waliokoka leo hawaombi. Ndani ya kanisa waombaji ni wachache. Wengi wanataka tu kusikia neno, kusikia neno. Hili neno wanalolisikia, kama hautaliweka katika maombi, neno hili bado linabaki kuwa ni maneno tu ambayo hayana uwezo. Ni maneno kama ilivyo maneno mengine ambayo hayana uwezo. Lakini neno la Mungu ukilichanganya na maombi, imani inayoambatana na maombi, hiyo ndiyo imani ambayo inaweza kufanya kazi ikaleta matokeo katika maisha ya muumini katika jina la Yesu. Zaburi ya 32 mstari wa 6. Zaburi 32 na mstari ule wa 6. Kwa hiyo kila mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Kwa hiyo kila mtaua, seme kila mtaua, kila mtaua akuombe wakati unapopatikana. Akuombe wakati unapopatikana. Kila mtaua ina maana kila mtu aliye mtakatifu wa Bwana, mtu aliyemwamini Bwana, na tena ni mtu Anayeishi maisha ya haki. Maisha ya haki, mtu anayempenda Mungu anaishi maisha ya haki. Huyo maandiko yanasema kwamba amuombe Bwana wakati anapopatikana. Kwa hiyo tunapokuwa sisi si waombaji au ni watu ambao hatuombi, maana ni kwamba hatuna sifa ya kuwa wataua. Hatuishi maisha ya haki baada ya kuwa tumemwamini Kristo. Sisi si miongoni mwa wateule watakatifu. Mtu aliye mtakatifu, huwezi kuwa mtakatifu wewe ikiwa si mwombaji. Huwezi kuishi maisha ya haki yanayompendeza Mungu ikiwa wewe si mtu unayeomba. Kwa hiyo neno hili linawahusu wote walio wataua, watu waliookoka wanaoishi maisha ya haki, watu waliookoka walio miongoni mwa wateule. Watu namna hiyo wanatakiwa wawe ni watu ambao wanamuomba Bwana maadamu anapatikana. Lakini kuna matokeo, kuna nguvu katika maombi hayo, kuna nguvu nyuma ya hayo maombi. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Biblia inapotumia maneno haya kwamba hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye, maana ni kwamba nyakati za hatari mtu huyo atakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kuomba, mtu anayemtafuta Bwana maadamu anapatikana, mtu aliyemtaua, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Nyakati za hatari mtu huyo atabaki kuwa salama, maana Bwana atamwokoa bila shaka katika jina la Yesu. Hiyo ndio maana yake. Mungu anataka kututofautisha sisi na watu wasioamini. Hatuwezi kuwekwa kwenye fungu moja, wasioamini na tunaoamini. Wote tukawa ni watu wa kulia, wote tukawa ni watu ambao tunatumbukia kwenye mashimo, wote ni watu ambao tuna maji yakifurika wote tumezama. Bwana hakukusudia iwe hivyo. Yeye alikusudia kwamba wale wamchao, wale walio watu wake, maji atakapokuwa nafurika, maji yasiwafikie waliotaua, maji hayo yasiwafurikishe watu wanaomwamini Bwana. Maana nguvu ya maombi wanayoomba, nguvu ya maombi wanayoishi, ile nguvu itawaokoa wakati kama huo. Hatari za kila namna hazitakuwa juu ya watu wake Bwana katika jina la Yesu. Lakini sivyo ilivyo leo. Leo maji yakifurika, wote ni watu wa kulia. Leo majanga yakija, wote huwezi kutofautisha aliyemwamini Bwana ni yupi, asiyeamini ni yupi. Wote tumefanana, wote tunalia, wote tuko kundi moja. Kwa nini? Ni kwa sababu watu hakuna nguvu ya maombi. Kama kungalikuwa na nguvu ya maombi ambayo watu hawa wanamtafuta Bwana maadamu anapatikana wakati wa amani, wakati unaofaa, basi wakati ule usiofaa, yale maombi ambayo watu wa Mungu walikuwa wanaomba, sasa maji yatafurika, hayatawafikia watu walio watu wa Bwana, maana Bwana atawaokoa katika jina la Yesu. Hilo ndilo ambalo Mungu alikusudia. Ikiwa tutakuwa ni watu wa maombi, ikiwa tutakuwa ni watu ambao tunaliitia jina la Bwana, maadamu anapatikana, maji makuu yafurikapo hayatawafikia watu wake Mungu. Isaya 43 mstari ule wa pili. Isaya 43 mstari ule wa pili. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hiyo ni ahadi yake Mungu inayokuwa juu ya watu ambao wanautafuta uso wa Bwana. Maadamu anapatikana, hiyo nguvu ya maombi inaambatana na watu hao popote pale walipo.
Na Bwana anasema hata kama watapita katika maji mengi, huyo Mungu ambaye wanatafuta wakati wote, wanaliitia jina lake wakati wote, huyo Mungu katika uwezo wake na nguvu zake anasema mito hiyo ya maji haitaweza kuwagharikisha watu wake. Lakini je, ndivyo ilivyo leo? Mito ya maji inapokuwa inafurika, nyakati za hatari zinapokuwa zimekuja, nyakati za magonjwa labda, ziko hatari za namna mbalimbali, magonjwa, mafuriko yajapo, je, watu wa Mungu sisi tunakuwa upande gani? Uendapo katika moto hutateketea, mambo hayo mabaya yajapo, Bwana anasema atakuwa pamoja nasi, atakuwa upande wetu. Lakini nakwambia ahadi hii ni kwa wale watu ambao wanaomba, maana ile nguvu ya maombi itakuja kujidhihirisha wakati wa shida na nyakati za hatari katika jina la Yesu. Na ni kwa maombi, kuna nguvu ya maombi ambayo ipo kabisa maalum kwa ajili ya kutuokoa na kutushindia vita vya namna nyingi mbalimbali. Labda tuangalie wakati wa Daudi, Zaburi ile ya 69 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Zaburi ya 69 mstari wa kwanza na wa pili. Ee Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu, ninazama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji unanigarikisha. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maombi, ni wakati wa hatari. Daudi anaomba na Mungu ambaye anasikia maombi atakutokea wakati kama huu na kukuokoa. Lakini tunaweza kuona watu wengi leo wanapokuwa katika majaribu mbalimbali, wanapokuwa katika mateso, wanapokuwa katika shida mbalimbali, hawaombi, hawamtumainii Mungu tena. Wanatumainia nguvu zao, wanatumainia ndugu, wanatumainia akili na fedha, hawaombi. Ndugu zangu, hivyo sivyo Bwana alivyokuwa amekusudia kabisa. Kusudi la Mungu na kusudi kutuokoa ni kwamba sisi tumaini letu liko kwa Bwana. Tumaini letu liko kwa Mungu, haliko kwa wanadamu. Kwa hiyo wakati wowote tuwapo katika dhiki, tuwapo katika mateso, tuwapo katika hatari, ungedhani ya kwamba huo ndio ungekuwa wakati wa watu kukesha na kuomba na kutafuta uso wa Bwana na kumshikilia Bwana na kung'ang'ania Bwana mpaka matokeo yapatikane, lakini sivyo ilivyo. Huu ndio wakati ambao watu wanakaa nyumbani na ukiulizia kwamba Bwana sasa hivi huyu ndugu anapita katika mapito magumu. Kwa hiyo mapito magumu anapita akiwa nyumbani. Huo ndio ulikuwa wakati wa kuhamia katika hekalu la Bwana na kumwambia Bwana, sikuachi mpaka nipate majibu ya matatizo yangu katika jina la Yesu. Sivyo tulivyo wenzetu nyakati za zamani, anaambiwa ugonjwa huu ulio nao hutapona, utakufa. Hezekia anageukia ukutani. Hezekia kuanza kutoa urithi kama jinsi ambavyo leo watu waliokuwa kwamba ugonjwa huu utapona, basi anaanza kuita ndugu zake na watoto wake, oh jamani, yani mimi madaktari walishaniambia kwamba pona yangu tena haiwezekani, basi nafikiri sasa kuna mashamba haya, kuna nyumba, kuna vitu hivi hapa, yani mkae tu kwa amani.
Ndugu zangu, haikuwa hivyo kwa wenzetu waliotutangulia. Walikuwa wanajua kuna nguvu katika maombi, kuna nguvu katika kuomba, na hakuna kitu ambacho hakiwezi kuyeyuka kwenye maombi. Maombi ni moto, na huu moto una uwezo wa kuteketeza kitu chochote kile, una uwezo wa kuyeyusha chochote. Hata kama kuna bonge, kuna uvimbe, unaambiwa kuna jiwe limeonekana ndani ya tumbo, kuna jiwe kwenye kibofu, kuna jiwe sio kwenye nini, na kuambia hilo jiwe linaweza kuyeyushwa kwa maombi katika jina la Yesu. Huo uvimbe unaweza kuyeyushwa kwa maombi katika jina la Yesu. Ninazungumza kitu ambacho nimekiona kwa macho yangu, sio hadithi. Nimeona mawe yakiyeyuka kwa jina la Yesu. Nimeona vimbe zikitoweka kwa jina la Yesu. Nimeona kansa zikitoweka kwa jina la Yesu. Tatizo ni sasa hivi ni kizazi ambacho tunakwepa gharama ya maombi. Ndio maana hatuwezi kuona mambo makubwa. Tunakuwa ni kanisa lililo dhaifu. Bwana anasema katika neno lake hapa, katika neno lake, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, katika mito haitakugharikisha. Daudi anaomba, Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Yaani mauti ilikuwa wazi wazi, anaona kabisa kwamba hapa anaenda kufa. Maji yamefika mpaka nafsini mwake, ninazama katika matope mengi pasipoweza kusimama. Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji unanigarikisha, mahali ambapo kibinadamu isingewezekana tena, hauwezi kuogelea, hauwezi kufanya nini. Ni mkondo wa maji unamchukua, unampeleka kwenye vilindi. Vilindi ni mahali ambapo kuna kina kirefu sana cha maji, huwezi kupona hapo. Anazungumza na Mungu wake katika maombi. Kuna nguvu katika kuomba. Iko nguvu katika kuomba mwanamke. Iko nguvu katika kuomba mwanamume. Hatuna kitu kwa sababu hatuombi. Full stop. Shetani anachofanya kuliroga kanisa nyakati hizi ni kuondoa nguvu ya maombi. Ukishaondoa nguvu ya maombi, huna kanisa. Mtaanza kusaidiana kwenye vilio na kutembeleana, kuonana wagonjwa na watu dhaifu, na kutembeleana na kupeana pole. Hakuna nguvu. Tunakwepa maombi, tunakaribisha misiba. Tunakwepa maombi, tunakaribisha moto ambao utaanza kuteketeza watu. Tunakwepa maombi, tunakaribisha mafuriko na kugarikishwa na maji na matatizo. Watu kila mmoja ataanza kuwa na rundo la matatizo na mambo mengi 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 mabaya, alafu tunaanza kulaumiana hapa. Lakini kilichokosekana ni kwamba watu hawaombi. Bwana tusaidie. Bwana alisaidie kanisa. Hatuwezi kupata kitu wakati hatuombi. Hata Mungu mwenyewe hapendezwi na watu ambao wana imani. Maana maombi ni lazima uwe na imani. Lazima uamini kwamba maombi haya siji kukesha bure. Maombi haya sio bure. Vile ninaomba ninajua matokeo yake ni lazima katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukikutana na watu ambao hawana imani, haamini hata maombi yenyewe, haamini kwamba katika maombi atapata kitu. Ndio maana watu wengi hawaombi. Alafu wanakimbilia kutaka kuombewa. Bwana alisaidie kanisa. Bwana alisaidie kanisa. Maana tunaweza kuona jinsi ambavyo Yesu Kristo mwenyewe aliyekuwa mwana wa Mungu na hakuwa na dhambi. Alikuwa ni mwana wa Mungu na hakuwa na dhambi, bado alikuwa anaomba usiku kucha. Ni nani asiyejua kwamba Yesu Kristo alikuwa na maadui? Alikuwa anatafutwa kuuawa usiku na mchana. Ni nani asiyejua? Hakuwa na dhambi.
Kwamba labda alikuwa anatubu usiku kucha, no. Lakini alikuwa anajua kwamba kuishi kwake duniani katikati ya maadui wengi, katikati ya watu ambao walikuwa wanatafuta roho yake, ilimpasa kuomba. Na hivyo ndivyo alivyokuwa akiomba katika maisha. Alikuwa anajua kuna nguvu ya maombi, ipo nguvu katika kuomba, na akajua kwamba katika kuomba hakuna adui yoyote ambaye angaliweza kufanikisha mipango yake aliyokuwa anaipanga juu yake. Luka sura ya 6 mstari wa 12. Luka 6:12. Ikawa siku zile aliondoka kaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikesha usiku, alikesha usiku. Alafu sisi tunajiita ni wanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi gani wa Yesu ambaye huwezi kuomba usiku kucha? Mwanafunzi gani? Mwanafunzi atafanana na mwalimu wake. Mwanafunzi atapita katika njia za mwalimu wake. Leo tunajiita mwanafunzi wa Yesu. Yesu ambaye yeye mwenyewe hakuwa na dhambi, hakuwa mtu mwovu, alikuwa anakesha. Alafu sisi eti ni wanafunzi wa Yesu. Wewe, Yesu ambaye alikuwa anaomba mpaka analia kwa machozi, yeye huyo ambaye tunamuita Bwana na Mwokozi, ndivyo alivyokuwa, jinsi alivyokuwa anautafuta uso wa Mungu, akijua ya kwamba kuna nguvu katika kuomba. Katika kuomba unasambaratisha mipango yote ya adui zako. Katika kuomba unaomba kinyume na kila kitu ambacho kimeinuka kwenye maisha yako. Katika kuomba, hitaji gani ambalo unalihitaji unalileta katika kuomba, unaomba, unamwomba Mungu. Leo tumekaa, tumekuwa tu mahiri wa kulalamika, yaani maisha haya, yani haitakusaidia, haitakusaidia. Ni heri usiongee popote pale, lakini ukautafuta uso wa Bwana. Ni heri usiwaeleze wanadamu, lakini ukakesha usiku kucha unamwambia Mungu wako. Amen. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Waebrania 5:7. Waebrania sura 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Hebu sikiza maneno haya. Yesu alijua yuko Baba yake wa mbinguni awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Hivi sisi tunaweza tukamzidi Yesu? Sisi tulivyo, imani yetu inaweza kuwa zaidi ya Yesu. Huyu Yesu mwenye imani bado alijua kwamba hakuna imani pasipo maombi. Haiwezekani sisi tukafanikiwa pasipo kumshirikisha yeye. Sasa leo tunakuwa tu watu ambao tumejawa na ujuzi wa maneno mengi na kuwa na uzoefu wa wokovu wa muda mrefu, na kuwa na vyeo na nini. Hiyo haitakuokoa mwanamke, mwanamume. Hiyo haitakuacha salama. Namna ambayo unaweza kuwa salama ni kutumainia nguvu inayotokana na maombi kwa kumwomba Mungu wako katika jina la Yesu. Biblia inaeleza jinsi ambavyo zamani hizo wenzetu waliotangulia walikuwa wanamlilia Mungu, wanamlilia Mungu katika dhiki zao, na huyo Mungu akawa anawaponya na shida zao. Walikuwa wanamlilia Mungu. Sisi leo tukisema tukijifanya kuwa ni wastaarabu sana, na kwamba sisi hatuwezi kumlilia Mungu. Haya, wewe usimlilie Mungu, lakini Pia usiwalilie na wanadamu. Chagua kwamba hutamlilia Mungu wako, lakini pia usiwasumbue watu wengine. Zaburi 107. Zaburi 107 mstari ule wa 28 mpaka 30. Zaburi 107 mstari wa 28 mpaka 30. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao ambao mwanzo walikuwa wanalia kwa sababu ya dhoruba, walikuwa wanalia kwa ajili ya mawimbi, lakini baada ya maombi yao kusikilizwa, Bwana akatuliza dhoruba zile, akatuliza yale mawimbi. Sasa hao hao tena wakafurahi kwa kuwa dhoruba na mawimbi yametulia. Na tena Bwana akawaleta sasa salama mpaka bandari walioitamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unatamani kufika, kuna mahali unatamani kwenda, lakini dhoruba na mawimbi vimekuzuia. Umekutana vizuizi vingi katika kufika kule ambako ulitamani kufika katika maisha yako. Mimi sijui ulikuwa unatamani kufika wapi, ulikuwa unatamani kufanya nini, ulikuwa unatamani nini? Dhoruba na mawimbi imekuzuia. Kuna vikwazo chungu mzima. Waliotutangulia walimlilia Bwana, wakamlilia Bwana kwa ajili ya dhiki na shida zao. Mungu akaingilia kati, akatuliza zile dhoruba, akatuliza yale mawimbi. Na sasa watu wale wakafurahi kwa sababu dhoruba na mawimbi yametulia. Alafu Bwana mwenyewe sasa akawaongoza katika ile safari na kuwafikisha katika bandari waliokuwa wametamani na kufika kule walikokuwa wanakusudia kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najua kuna mahali unatamani kufika, kuna mambo unataka kuyafanya yaendi. Hata mwaka huu kuna malengo na mipango yako ambayo ungetamani sana kuyaona hayo mambo yakiwa yanatimia, ndoto za maisha yako zinatimia, lakini ndoto hizi zimekutana na majaribu mbalimbali, zimekutana na vikwazo na vizuizi. Iko nguvu ya Mungu katika maombi. Iko nguvu katika kuomba. Iko nguvu katika kuomba ambayo inaweza kumfanya Bwana akaingilia kati ya hizo dhoruba na hayo mawimbi na yakatulizwa, na huyo Bwana akakushika kwa mkono wako akakusindikiza mpaka ukafika bandari ulioitamani katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Huu ndio ukweli. Kuna mahali tunatamani kufika kama kanisa. Kuna mahali tunatamani kufika. Kuna jambo ambalo tunahitaji tuweze kuliona linafanikiwa ndani ya kanisa. Kuna uinjilisti ambao tunatamani kuona ukifanikiwa na watu wengi wanakuja katika kanisa, watu wengi wanaokolewa, watu wengi wanamjia Yesu. Lakini kuna dhoruba na mawimbi. Lazima tumlilie Bwana. Lazima tumlilie Bwana. Lazima tumwombe Bwana. Tuamini kwamba kuna nguvu ya maombi inayoweza kutufanya sisi tukafika katika bandari tunayoitamani katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh, tutafika katika bandari hiyo. Tutafika kule tunatamani kufika. Tutafika kule ambako tunataka kufika. Lakini tujue kuna nguvu ya maombi inayohitajika. Kuna gharama. Kuna gharama. Ikiwa tutakwepa maombi, alafu tunataka safari hiyo tufike kwenye ile bandari ambayo tunataka kufika, unafikiri ni rahisi? Sio rahisi. Hiyo bandari ambayo unataka kufika, ndugu yangu, kufika kwenye hiyo bandari kuna gharama. Ukitafuta shortcut, ukitafuta kukwepa na kudhani kwamba unaweza kufika huko, unapoteza muda wako bure. Huu ni wakati wa kufanya kile linalowezekana ili tuweze kuona nguvu za Mungu zinatupeleka katika furaha na kufika katika bandari tunayoitamani kwa ushindi mkubwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaweza kuona kwa kifupi sasa, katika maombi kuna nguvu ya kutuponya na majaribu. Naweza kusema kwamba hiyo ni kama point ya kwanza. Nataka kusum up sasa ninapokuwa ninamaliza, nielezee kwa kifupi moja moja. Kwanza, nguvu ya maombi inaweza kutuponya na majaribu. Wengi tunajaribiwa, na katika kujaribiwa tunaanguka, na wengine wanaacha imani kabisa. Lakini iko nguvu ya maombi inayoweza kutuvusha katika majaribu mbalimbali, na majaribu hayakwepeki. Majaribu huwezi kuomba kwamba Bwana majaribu yasije kwangu. Majaribu yatakuja, lakini kinachotakiwa ni kuwa na nguvu ya kutuvusha katika majaribu hayo katika jina la Yesu. Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 41. Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka mstari ule wa 41. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Huyu ni Yesu. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kesheni muombe. Kuna nguvu katika kuomba ya kutushindia majaribu. Msilale. Mmeshindwa kukesha pamoja nami hata kwa saa moja. Katika maombi iko nguvu ya kutuponya na majaribu katika jina la Yesu. Zaburi ya 66 mstari ule wa 10 mpaka 12. Zaburi ya 66 mstari wa 10 mpaka 12. Kwa maana umetupima, ee Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Tulipita motoni na majini, wakatutoa na kutuleta kunako wingi. Mtunga Zaburi anaeleza jinsi ambavyo Mungu mwenyewe aliwajaribu. Kwa hiyo kuna kujaribiwa, lakini sasa inapokuwa ni juu ya mtu ambaye si mwombaji, majaribu haya yanampeleka na maji moja kwa moja. Bwana atupe kujua kwamba kuna nguvu katika kuomba ambaye inaweza kutuvusha hata katika majaribu katika jina la Yesu. Pili, katika kuomba tunapata nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Huwezi kufanya kazi ya Mungu mtu usiyeomba. Ni vigumu. Inaitwa kazi ya Mungu. Kama ni kazi ya Mungu inahitaji nguvu za Mungu ambazo zinapatikana katika kuomba. Kwa hiyo leo inakuwa ni shida kuona watu wakifanya kazi ya Mungu wakati hawana nguvu za Mungu. Ndio maana tunagombana na watu kila siku. Kwa nini ufanye hivi? Kwa nini ufanye hivi? Haiwezekani kufanya kwa nguvu zako mwenyewe. Tunahitaji nguvu za Mungu. Kwa hiyo leo tunapohimiza watu waje katika kuomba, tunahitaji watu wawe na nguvu za Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani. Hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee. Kwa hiyo neno la Bwana haliwezi kuendelea pasipo maombi.
Kuna nguvu ya maombi ambayo inatakiwa kuambatana na kufanya kazi ya Mungu ili iweze kufanikiwa. Leo kanisa liombi, alafu tunaanza kupanga mikakati ya kufanya kazi ya Mungu. Huko ni kutokujua neno. Hakuna maombi, hakuna kazi ya Bwana. Kuna maombi, nyuma maombi kuna nguvu za Mungu. Sasa kuna nguvu inayohitajika katika kufanya kazi ya Bwana. Amen. Lazima tufahamu hivyo. Kama watu wa Mungu lazima kabisa tuweze kufunuliwa katika jambo hili. Wakolosai sura la 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Wakolosai sura 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Kwa hiyo watu wadumu katika kuomba na kuiombea kazi ya Mungu ili milango iweze kufunguka ya injili kuhubiriwa na neno likapata kuenea likapokelewa na watu. Leo tunasema, oh, unajua watu hao ni wagumu sana, watu ni wagumu sana. Ni kweli watu ni wagumu, inahitajika nguvu ya Mungu, milango ifunguke ili watu walipokea neno la Mungu waweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima maombi, lazima maombi. Kazi ya Mungu inahitaji nguvu ya Mungu ambayo yenyewe inapatikana katika maombi. Tatu, katika kuomba kuna nguvu ya kushinda vita. Katika kuomba kuna nguvu ya kushinda vita. Wako watu ambao wanataka kushinda vita bila maombi. Hiyo ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Watu wengi wanapigwa, wameokoka lakini wanapigwa kwa sababu gani? Tuko katika vita, na vita hii nguvu yake inatokana na maombi. Kama hakuna kuomba, vita hivi kila siku itakuwa ni kupigwa na kushindwa. Lakini kama unataka kushinda, iko nguvu itokanayo na maombi. Hii nguvu ndiyo itupayo sisi kushinda vita. Wakorinto wa pili sura 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorinto wa pili sura 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ni maombi. Hapa ni maombi. Katika kuomba ndipo tunapoweza kushinda vita. Tunapata nguvu ya kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4, katika kuomba tunapata nguvu ya kushinda maadui. Nguvu ya kushinda maadui. Umezungukwa na maadui wangapi? Wewe hujui, lakini unatakiwa kuliamini neno hili kwamba umezingirwa na maadui wa namna nyingi mbalimbali, iwe ni katika ulimwengu wa roho au katika mwili wako maadui. Yesu mwenyewe ambaye alikuwa ni mtu mwema sana na akiwafufua mpaka wafu wao na kuwaponya wagonjwa wao, bado alikuwa na maadui. Ujue unao maadui usiowajua wengi, sio unao maadui. Lakini ili uweze kuwashinda maadui hao, tena pasipo kuwajua, lakini upate kuwashinda maadui usiowajua ambao huenda wakati mwingine wanafanya mashauri yao kinyume na wewe, wanajikusanya, wanafanya mashauri kinyume na wewe, kwamba wanakuendea mahali au wanatumia nguvu za giza. Maadui zako huwezi kuwashinda bila nguvu ya maombi, pasipo nguvu ya maombi. Luka 10:19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hiyo amri tuliyopewa ya kukanyaga nyoka na nge ni kwa nguvu ya maombi, ni kwa kuomba. Tunawakanyaga maadui zetu ambao hatuwajui, kwamba wanajipanga huko, kwamba wanajikusanya huko, kwamba wanatuwinda, wametuchimbia mashimo, wanatuwinda, wametuwekea nyavu barabarani, wametuwekea mitego. Kwa nguvu ya maombi, kwa jina la Yesu, kwa amri tuliyopewa, tuna uwezo kuwashinda maadui hao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya maombi ambayo leo tunapata hasara kwa kutokuitumia.
Tano. Nguvu ya maombi inatupatia nguvu ya kuendelea na imani, ya kuendelea na imani. Hatuwezi kuendelea na imani pasipokuwa na hiyo nguvu itokayo kwa Bwana. Tumeweza kuona Yohana 15:5, sisi kama matawi na yeye ni mzabibu, pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Hatuwezi kuendelea na imani pasipo msaada wake, pasipo uwezo wake na nguvu zake hatuwezi kuendelea na imani. Inatakiwa nguvu ya maombi. Pale ambapo tunaomba kuna kuwa na nguvu hiyo inayotuwezesha sisi kuendelea na imani kwa ushindi mkubwa, kwa ushindi mkubwa. Na mahali pa namna hiyo sasa tutaweza kushinda. Lakini kama tuombi, na mimi nishapata uzoefu sasa hivi, nikiona mtu amepotea kwenye maombi muda mrefu, najua huyu tayari ni swala tu ya kupata taarifa zake rasmi. Lakini ishara na dalili kubwa ya mtu kuacha imani na kurudi nyuma, huyo mtu kwanza lazima ajanjiwe kwenye maombi. Hiyo ni lazima. Lazima ajanjiwe kwenye maombi. Akishajanjiwa kwenye maombi, hakuna nguvu ya maombi, hakuna nguvu ya imani. Huyo mtu atarudi nyuma tu kwa visingizio vya kawaida sana. Ataanza kuja na sababu na visingizio vya kawaida kawaida kabisa. Si kwamba ni mambo mapya, yalikuwepo, lakini wakati huo kwa sababu alikuwa naomba, alikuwa na uwezo wa kushinda. Ile nguvu ikampa kuendelea na imani. Lakini sasa kwa sababu haombi, hakuna nguvu ya maombi tena, hakuna nguvu ya kumfanya aendelee na imani. Kwa hiyo ataanza kunungunika na kulalamika kwenye vitu dhaifu sana. Na ukimuuliza kwa nini huji kanisani, oh, mimi siji kanisani, unajua pale kanisani yuko kiongozi mmoja aliniambia maneno haya, yani amenikwaza, vitu dhaifu dhaifu. Huyu mtu hakuna nguvu ya maombi ya kumfanya aendelee na imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, ukiona ndugu yako anakosekana katika maombi, ujue yuko kwenye njia ya kutokea. Ninakuambia kitu cha kweli kabisa kabisa kabisa. Usisubiri usikie kwamba sijui siku hizi sio anafanya nini anafanya nini. Kabla ya story hizo kwamba huyu mtu siku hizi ameonekana wapi, kwanza lazima akosekane kwenye maombi. Hakuna mtu anayeomba ambaye anaweza kurudi nyuma. Hakuna mwombaji anayerudi nyuma. Hayuko na sijamuona. Yeyote anayerudi nyuma, sharti kwanza akosekane kwenye maombi kwa muda. Ni sasa na betri ambayo inanyonywa, betri ambayo haiwekwi kwenye moto, haichajiwi, yenyewe huwa inapoteza tu, lakini haipokei moto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni betri ambayo inanyonywa. Mtu asiyeomba ananyonywa kiroho. Mambo anayokabiliana nayo mitaani, mambo anayokabiliana nayo kazini kwake, mambo anayokabiliana nayo kwenye familia yake, nguvu za giza zilizomzunguka. Hivi vitu vyote hivi, hata kama wewe ufanye kitu, hata kama ufanye dhambi yoyote ile, hivyo vitu vina uwezo wa kunyonya nguvu yako ya Mungu, hata kama umekaa tu, hata kama unalala tu, unalala, unaamka, unalala, wala utukani watu, wala useme uongo, wala ufanye dhambi, ujue nguvu yako inanyonywa. Siku moja utakuwa debe tupu. Unalijua debe tupu? Kuna methali ile ya Kiswahili wanasema debe tupu alikosi kufanya nini? Debe tupu alikosi? Yaani debe tupu alikosi kupiga kelele. Unasema debe tupu alikosi kutika. Lakini debe tupu ukiligusa tu hivi, debe hilo halina kitu. Ndio mtu ambaye ameokoka amenyonywa, kile alichokuwa nacho kimeondoka, anakuwa debe tupu. Sasa ni mtu ambaye anakuwa na maneno mengi sana.
Ulalamishi mwingi, maneno mengi, ni mtu wa kukosoa, kila kitu hakifai, kila kitu ni kibaya. Hilo ni debe tupu. Kile kilichokuwako ndani yule mtu, betri ile iko down, moto ulishazimwa. Nakumbuka moto ukiondoka kuna kitu kingine kinaingia. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ile haibaki hivi hivi. Pana, kuna kitu kingine kinaingia. Sasa linakuwa ni debe tupu hilo. Litaanza kutika, litaanza kutika mpaka utashangaa ni nini hiki. Ni kwa sababu mtu huyo, kwa sababu kutokuomba, hana nguvu ya kuendelea na imani, na sasa uharibifu lazima uchukue nafasi. Lakini sio hilo tu, nguvu ya maombi inatuwezesha kuvunja vizuizi. Nguvu ya maombi inatuwezesha kuvunja vizuizi. Tumeona jinsi ambavyo mtu anakuwa na ndoto yake ya maisha. Kuna bandari unayoiendea, yako mambo unayotamani uyafikirie katika maisha yako, kuna shughuli unazifanya, iko kazi, biashara au mambo mengine ambayo unayafanya. Ili uweze kufanikiwa katika mambo hayo, unahitaji nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni biashara yako ya kila siku, hata kama ni mambo ya familia yako, mambo ya ofisi yako na kazi yako, chochote kile ambacho unakifanya, maadamu wewe umeshaokoka, sasa umeshaingizwa katika orodha ya uadui na mashetani. Watakuwa naitafuta kazi yako, watakuwa naitafuta ndoa yako, watakuwa natafuta shughuli zako, ili uweze kuendelea na maisha kama kawaida. Ili uweze kuendelea na maisha yako kama kawaida, lazima kuwa na nguvu ya kuvivunja hivyo vizuizi ambavyo unakutana navyo kila siku katika jina la Yesu. Na vizuizi hivyo unaweza kuviharibu tu kwa nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, yani mimi biashara yangu siku hizi yani haiendi kabisa. Yani nauza pale vitu vile havinunuliwi. Ulikuwa unafikiri ni swala tu kuviweka pale vinanunuliwa eh? Unafikiri unaweka tu pale vinanunuliwa eh? Kuna vizuizi mwanamke, mwanaume wako wanaokuzingira na kuweka vizuizi katika kila jambo unalolifanya lisipate kufanikiwa. Maana wewe una kimbelembele, unajifanya umeokoka, unajifanya una Yesu na Mungu. Sasa tuone, alafu na hauombi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Nani alizuia? Nani alizuia? Unafikiri ni Paulo peke yake ndiye anazuiwa na shetani? Wewe umeshazuiwa mara nyingi sana, wewe hujui, uelewi. Ulishazuiwa kwenye mambo yako, si mara moja, si mara mbili, kwa sababu hakuna nguvu ya maombi. Jambo hilo lilifanikiwa. Lakini tunaweza kuona jinsi ambavyo kwa sababu kulikuwa na nguvu ya maombi ya kanisa lilikuwa linamwombea Paulo. Maana anasema ndugu tuombeeni, na watu walikuwa naomba wakiwa wanamwombea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Biblia inaeleza jinsi ambavyo kwa mikono ya Paulo Mungu alifanya miujiza ya kupita kawaida. Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 11 mpaka 12. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Hii nguvu unayoiona hapa ni kwa sababu kanisa lilikuwa linamwombea Paulo katika huduma aliyokuwa nayo. Leo tunataka kuona watu wanakuja mahali hapa, mambo makubwa yanafanyika, Wanaombewa, wagonjwa wanapona, pepo wanatoka, nguvu ya Mungu inadhihirika. Lakini hatuji kuomba wala kuiombea kazi ya Mungu, hatumwombee mtumishi wa Mungu. Alafu tuko siku hizi bwana, yani siku hizi hakuna nguvu ya Mungu kabisa yani. Wewe unafikiri nguvu ya Mungu inadondoka kutoka wapi? Nguvu ya Mungu inatokana na maombi. Nasema hivi, hiyo nguvu inatokana na maombi. Kama watu wanakwepa kufunga na kuomba, usidhani ya kwamba tutaiona nguvu ya Mungu. Lazima tukubali gharama. Lazima tuwe na ufahamu na ujuzi wa kujua kwamba tunataka kuona nguvu ya Mungu. Nguvu hiyo chanzo chake ni maombi. Nasema chanzo chake ni maombi. Chanzo chake ni maombi. Kanisa haliombi, utarajie chochote. Kina Paulo walifanya kazi kubwa na mitume. Kanisa lilikuwa linaomba wakati huo. Petro anakamatwa, anatiwa gerezani, anataka kuuawa. Kanisa linamwomba Mungu kwa juhudi. Mungu anatuma malaika wa kutoa Petro gerezani. Usifanye mchezo. Kanisa lilikuwa sawasawa, na Petro alikuwa anahimiza sana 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 kanisa limuombee. Kweli katika hilo alikuwa anafanya vizuri sana kuliko hata tunavyofanya sisi leo wakati huu. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari 25. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 25. Ndugu, tuombeeni. Huyu alikuwa ni Paulo anaandika waraka kwa kanisa lililokuwa Tesalonike. Ndugu, tuombeeni. Aombewe huyu Paulo. Na kwa sababu alikuwa anaombewa, miujiza na ishara za kupita kawaida Mungu akawa anazifanya kwa mikono ya nani? Kwa mikono ya nani? Ya Paulo. Hayakuwa maombi yake mwenyewe yale. Yale yalikuwa ni maombi ya kanisa, kama jinsi ambavyo sisi leo kanisa linakwepa maombi, lakini tunataka kuziona nguvu za Mungu. Huko ni kutokujua Biblia. Kuna nguvu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia saba, katika kuomba tunapata nguvu ya kuwezeshwa. Nguvu ya kuwezeshwa. Unajua mambo mengi ambayo tunajifunza hapa katika neno na mambo yale ambayo Bwana anatuagiza, sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi. Huwezi wewe kwa akili zako na kwa nguvu zako mwenyewe kufanya. Ndio maana baada ya kujifunza lazima turudi katika maombi. Mwambie Bwana, niwezeshe, niwezeshe. Mimi siwezi, kwa nguvu zangu siwezi, kwa akili zangu siwezi, kwa lolote nililo nalo siwezi, lakini Bwana Yesu, kama jinsi ambavyo umenifundisha, Bwana niwezeshe, Bwana niwezeshe. Iko nguvu ya kuwezeshwa. Uko uwezo wa Bwana kuwezeshwa katika jambo hilo ambalo uliwezi na umejifunza na unataka ulitende vile vile ulivyojifunza. Iko nguvu ya kuwezeshwa pale ambapo tunaomba katika maombi, tunahitaji kuwezeshwa. Bwana anatuwezesha katika jina la Yesu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Wafilipi 4:13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Kwa hiyo kuna kutiwa nguvu. Huku kutiwa nguvu kunatokana na maombi yako, mwanamke, mwanamume. Lazima uombe, umwambie Bwana niuwezeshe katika jambo hili, siwezi, lakini Mungu wangu wewe unaweza kuniwezesha nikafanya vile vile umenifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tito sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Hiyo inayoitwa neema, nguvu ya kuwezeshwa, tunaiomba, inapatikana kwa njia ya maombi. Unataka kuomba huwezi, mwambie Bwana niwezeshe.
Nimejifunza leo kwamba kuna nguvu katika kuomba, lakini kile ninapojaribu kuomba siwezi. Nashindwa kufunga, natamani kuomba ili na mimi nipokee hizo nguvu, lakini Mungu wangu, mimi ni dhaifu sana. Ninahitaji unisaidie, unipe neema ya kuomba, niwezeshe Bwana kuomba ili mimi nami niwe ninakesha na kuomba, niwe ninafunga na kuomba. Na ukamwomba Mungu wako, ukamwomba Mungu wako na kuambia utaweza kufanya hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye amezaliwa na hivi vitu. Hayuko. Hayuko. Katika Mungu chochote kile unachokihitaji, au unatamani utumishi, unatamani kuhubiri, unatamani kuwashuhudia watu na uone watu wanaokoka, unatamani kufanya kazi ya Mungu na kuwaleta watu wengi kwa Yesu, lakini huwezi. Wewe rudi msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Rudi pale Bwana alipo. Mwambie Bwana, umeniokoa na kila siku najifunza hapo kwamba nikutumikie, lakini Bwana angalia jinsi ambavyo sina uwezo kukutumikia. Ninatamani kutumika, ninatamani kuwaleta wengine katika imani, ninatamani kufundisha, lakini Bwana siwezi. Oh, niwezeshe Mungu wangu ili nikutumikie. Bwana ataachilia hiyo neema juu yako. Bwana atakuwezesha. Bwana atakutia nguvu, atakupa maarifa, au kama ni ufahamu, ataachilia karama na utamtumikia Mungu kama ulivyoomba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 22 mstari wa 44. Kitabu cha Luka sura ile ya 22 na mstari wa 44. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Waweza kuona hapo alikuwa ni Yesu mwenyewe, alikuwa anaomba, anaomba mpaka hali ya jasho lake ikawa ni kama damu. Alivyokuwa katika kuomba na akazidi sana kuomba. Hata sisi tunaweza kuomba kama Bwana Yesu alivyoomba katika jina la Yesu. Ni juu yetu kumwambia tuwezeshe, naye atatuwezesha katika jina la Yesu. Lakini sio hilo tu. Jambo la mwisho ambalo tunaliangalia kwa leo, nguvu ya uponyaji. Nguvu ya uponyaji inaweza kupatikana kupitia kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa kuomba. Unajua wengi wanasubiri kuomba kwenye vipindi vya kanisa, mpaka tukiwa na maombi hapa kanisani ndio watu wanaomba. Maombi hapa kanisani ni maombi ya jumla. Wewe unapokuwa na jambo lako, una jambo lako, kuna uponyaji ambao unauhitaji, kuna ugonjwa ambao unakusumbua, kuna tatizo ambalo linakusumbua binafsi, mimi nakwambia iko nguvu ya uponyaji kupitia hata katika maombi yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika maombi yako binafsi iko nguvu ya uponyaji. Kwani Hezekia wakati anaomba na ameambiwa ugonjwa huu hatapona, atakufa. Hezekia wakati anaomba alikuwa anaomba na nani? Alikuwa anaomba na nani? Alikuwa anaomba mwenyewe. Alikuwa anaomba mwenyewe, lakini akawa amegeukia ukutani, yuko yeye na Mungu wake, anamsihi Mungu wake, anatoa hoja mbalimbali mbele za Mungu wake, anaomba, anaomba, anaomba namna hiyo. Na Mungu alijibu yale maombi. Akaambiwa ataponywa ule ugonjwa na ataongezewa miaka ya kuishi, hata kufa. Kwa hiyo kuna nguvu ya uponyaji katika maombi, na sio lazima uombewe na mchungaji. Mchungaji kweli atakuombea, watu wengine watakuombea, lakini wewe mwenyewe kuna nguvu ya uponyaji kupitia katika nguvu ya maombi yako katika jina la Yesu. Na sio uponyaji tu, ni jambo lolote lile ambalo una haja nalo, jambo lolote ambalo una haja nalo wewe mwenyewe unaweza ukamlingana Bwana, unaweza ukamlingana Bwana, ukamwomba Bwana, ukaomba wewe mwenyewe, nguvu ya maombi ya kwako mwenyewe ikaweza kukuletea majibu. Inawezekana. Nasema inawezekana. Nasema inawezekana katika jina la Yesu. Yakobo sura la 5 mstari wa 13 mpaka 15. Kitabu cha Yakobo Sura ile ya 5 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ni neno hilo. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa na wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kwa hiyo mtu amepatikana na mabaya aombe. Isipokuwa mtu ambaye anakuwa hawezi, mtu ambaye hawezi, hana nguvu tena, hawezi kuomba, hana nguvu, huyo awaite wazee. Yaani anaweza kuhitaji sasa msaada wa mchungaji au viongozi wazee wa kanisa, lakini wewe mwenyewe bado una nguvu zako na kuna tatizo unaliona, umepatwa na mabaya. Biblia inasema kwamba mtu huyo aombe. Kuna nguvu katika kuomba yeye mwenyewe. Amen. Maana unapoomba mwenyewe ziko hoja ambazo unaweza kumweleza Mungu na mtu anayekuombea hawezi kuzipeleka hizo hoja. Lakini wewe mwenye kuhitaji una uwezo wa kupeleka hoja zingine ambazo ni mzito sana, kama zile ambazo alizipeleka Hezekia. Zile hoja za Hezekia hakuna mtu ambaye angeweza kuomba vile Hezekia aliomba mwenyewe. Kwa hiyo na sisi vile vile tunapokuwa tunaomba wenyewe kuna kitu cha ziada. Na namna hiyo ndivyo tunaweza kuona nguvu ya maombi ambayo tunaipoteza katika maisha yetu ya kila siku. Maisha yetu ya kila siku. Siku inapita hatuombi, wakati kuna vizuizi vingi tu. Tunahitaji kuwezeshwa, tunahitaji uponyaji, tunahitaji kuendelea na imani, tunahitaji kuwashinda maadui, kushinda vita. Tunataka kufanya kazi ya Mungu kwa juhudi na kwa matokeo mazuri. Tunahitaji kuepushwa na majaribu. Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji. Oh, hayo yote ikiwa sisi wenyewe tutasimama na kuomba, tutaweza kuona tunapokea ushindi, tunapokea majibu, tunapokea sisi wenyewe, tunafanikiwa, tunaharibu vizuizi, tunapata upenyo wa kufanya mambo yetu kwa mafanikio makubwa, kwa sababu kuomba kwetu kunaleta nguvu ya kutuwezesha na kutushindia katika mambo hayo yote, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa nikuulize, una jambo gani? Unalo jambo gani ambalo limesimama kwako kama mlima? Kuna jambo gani ambalo limesimama kwako kama fadhaa, limekufadhaisha, limekuhuzunisha? Nasema kuna nguvu ya maombi iwezayo kutokana na wewe mwenyewe. Ipo nguvu ya maombi itokayo ndani yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana. Mimi sijui, labda baada ya kujifunza hivi unataka kuwezeshwa, wewe unajua. Au kuna vizuizi unataka viondoke, wewe unajua. Au kuna uponyaji ambao sijui. Au kuna shida katika imani unataka Bwana akutie nguvu zaidi ya kuendelea na imani, wewe ndio unajua. Au unapita katika vita unataka kuvishinda vita hivyo, wewe ndio unajua. Lakini kwa muda mfupi, njoo mbele za Bwana, muombe Bwana, muombe Bwana. Nyuma ya maombi yako iko nguvu inayoweza kukutoa katika mambo hayo. Iko nguvu nyuma ya maombi yako. Amini, amini. Watu wengi wanaendelea kuamini kwamba kuna nguvu ambayo inatokana na maombi yao wenyewe. Inafika mahali mtu haamini kwamba maombi yake yeye mwenyewe yanaweza kuambatana na nguvu ya kufanya kitu katika maisha yake. Mimi nakwambia iko nguvu katika maombi yako. Upo uweza wa Bwana kupitia maombi yako mwenyewe. Iko nguvu ya Mungu kupitia maombi yako mwenyewe. Paza sauti yako, omba, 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 omba.
Umejifunza nini? Omba. Umejifunza nini? Omba. Kile umejifunza